Kuivunja kichwa kichwa tu, akifikiria anapambana kina Tundu Lissu. Kuivunja bila akili, hiyo ndiyo dhambi yake. Dhambi ya Magufuli sio kuisaini mikataba hiyo. Alitufanyia mambo mabaya kweli, alifanyia nchi hii mambo mabaya kweli, aliivunja bila akili, ndio maana tunashtakiwa hivi. Lakini huwezi ukasema Magufuli alisaini mikataba ya hovyo. Ukweli wa Mungu ndio huo. Ukweli wa Mungu ndio huo. Walikuja wa China wakasema tunataka kujenga bandari Bagamoyo, itakuwa bandari kubwa ukanda huu wa Afrika, tutaiendesha kwa miaka 99. Magufuli, hiyo hotuba yake iko mtandaoni, alikataa, akasema ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa aina hii. Alikataa. Leo mtangulizi wake, huyo mrithi wake ameingia mkataba na Waarabu wa Dubai ambao unasema hivi: kuanzia mkataba huu utakaporidhiwa na bunge, umesharidhiwa au sio? Sio umeshapitisha? Utakapopitishwa, hao Waarabu wa Dubai wanapata haki ya kujenga, neno lililotumika la Kiingereza ni develop, kudevelop, kuboresha. Neno lililotumika ni kuimprove, to manage, kusimamia, to operate, kuendesha bandari zote za baharini na za maziwani zote. Magufuli alikataa Wachina kujenga ya Bagamoyo moja. Alisema ni kichaa ndio anaweza kukubali mkataba huu. Aliyemwachia Ikulu amekabidhi zote. Unanielewa? Wachina walitaka kujenga na kuendesha Bagamoyo miaka 99. Hawa Waarabu wa Dubai mkataba wao unasema mkataba huu utakoma likitokea mojawapo ya mambo mawili. Jambo la kwanza, mikataba midogo midogo ya kuendesha bandari na mambo, kuna mambo mengi, sio bandari tu. Mikataba midogo midogo ya kuendesha bandari zingine kama Dar es Salaam, Chakwikwi hapa, Kemondo Bay, Bukoba, Nansio, Tanga, wapi, itakapokwisha. Sasa hiyo mikataba ni ya muda gani? Mungu anajua, kwa sababu mkataba wa Samia unasema hiyo mikataba ni siri. Kwa wewe na mimi hatutajua. Mnanielewa? Kwa likitokea mikataba hiyo ambayo hatujui itakuwa ya muda gani, ikiisha yote ndio DP World wataondoka. Hilo ni la kwanza. La pili, mkataba huu unasema kwamba utakoma endapo shughuli zinazotekelezwa kwenye mkataba zitakapoisha. Shughuli zenyewe nimesema kujenga, kuboresha, kuendesha na kusimamia bandari. Hizi bandari zetu zilijengwa na Wajerumani. Zote zilijengwa na Wajerumani. Waingereza walikuja wakaboresha, Nyerere akaingia baada ya Waingereza akaboresha, Mwinyi akaboresha, Mkapa akaboresha, Kikwete akaboresha, Magufuli akaboresha.
Miaka zaidi ya 100 imepita tuna bandari hizi. Zitaisha kuboreshwa lini? Nyie mnafikiri tutaacha hizi bandari zitaisha kuboreshwa lini ili zirudi mikononi mwetu? Labda maji yakikauka. Maji yakikauka hakuna bandari. Kwa hiyo hutakuwa na cha kuendesha. Sawa sawa. Ndivyo navyosema huu mkataba. Ndio maana watu wanasema ni mkataba wa milele. Wapole zaidi wanasema mkataba usiokuwa na ukomo. Hauna ukomo. Kila mwenye akili amesema hauna ukomo. Kila mwenye akili amesema huu mkataba ni wa hovyo. Waliohongwa na wamehongwa kweli na wanahongwa kweli, na tutaona mambo ya ajabu. Sasa hao waliohongwa ndio wanaosema huu mkataba uko sawa sawa, na hao pengine ambao wananufaika nao. Watu wanasema bandari zimeuzwa. Zingeuzwa mkataba ungesema na pengine ungeonyesha bei. Hakuna bei. Hakuna bei. Wengine wanasema umekodishwa. Wewe unaweza ukakodi nyumba kwa mkataba usiokuwa na ukomo. Unaweza ukakodisha nyumba kwa mkataba usiosema utalipwa kodi kila mwezi kiasi gani. Mkataba huu hausemi tumekodisha kwa pesa kiasi gani. Hausemi. Kwa hatujauza kwa sababu mkataba hausemi. Hatujakodisha kwa sababu mkataba hausemi tumekodisha. Sasa tumefanya nini? Tumegawa. Tumegawa bure. Tumegawa bure. Na sasa tumegawa bure kwa sababu gani? Ukigawa bure hautaonyesha umelipwa hela, au sio? Mkataba huu hauonyeshi tumelipwa hela yoyote. Hauonyeshi tutalipwa hela yoyote. Biashara ya bandari ni biashara yenye pesa nyingi. Muulizeni Nazir Karamagi wa kwenu. Ndio ma CCM wenzake walimkabidhi bandari na kampuni yake ya TICS. Tengeneza hela kweli kweli. Ni biashara yenye faida kweli kweli. Mkataba huu hauonyeshi kwenye hii faida tutapata kiasi gani. Hauonyeshi. Biashara ya watu watapeleka mamizigo, watalipa mapesa yatakuwa mengi. Hauonyeshi mgao wetu ni kiasi gani. Mnanielewa watu wa Muleba?
Tunakupata, tunakupata baba.
Wanasema oh, ajira. Ajira. Mkataba huu hapa. We kuna wasomi hapa. Kama kuna mtu anaweza kuniambia ajira zilizotajwa hapo, aonyeshe. Huu hapa. Hakuna neno hata moja la ajira zitakuwa ngapi. Hakuna. Sasa hivi nyie mnaamini watu wa Muleba, huyu mama wanapenda tumuite mama, nyie mnafikiri huyu mama ameonyeshwa kitu gani? Amepewa kitu gani ambacho hakijasemwa humu mpaka akubali haya maneno? Nyie mnafikiriaje? Hebu niambieni kina mama, nyie mnafikiri kitu gani kimefanyika ambacho hakiandikiki?
Nasiri. Nasiri.
Hiyo rushwa ni ya aina gani? Kwa sababu mtu mwenye akili hawezi akakubali maneno haya. Kichaa tu ndio atakubali. Magufuli alisema ni kichaa anayeweza kukubali mkataba wa China wa miaka 99. Huu sio